Sisi sote tumekuja hapa, kila mmoja wetu ameguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine. Tumesikiliza watu wamezungumza habari nyingi kuhusu ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za Mungu. Sikusudii kuyarejea hayo, lakini yatufunze sisi wote namna ya kuishi na watu wakati tukiwa hai, kwa sababu sote tunaamini tutaenda kwa Mungu, na mchungaji ametuambia hapa kwamba kila mmoja wetu ajiandae kuonana na Mwenyezi Mungu. Binafsi sina huo utayari kwa sasa, lakini natamani siku zisogee. Natamani siku zisogee sogee kidogo ili niwe nimemaliza kile ninachofikiri nataka kukifanya. Lakini kwa sababu hiyo fursa huwa hatupewi wanadamu, ni vizuri kukaa tayari wakati wote. Hata mama yetu ambaye ametangulia hakufahamu. Angefahamu pengine kuna namna ambavyo huku mwishoni angefanya, lakini ni wazi alikuwa na mipango mingi mbele yake, hasa kwa ajili ya mkoa wa Manyara. Na mimi niseme kidogo tu, nilipata kuja hapa mkoa wa Manyara kwa mwaliko wa Mheshimiwa Martha Umbulla, lakini wakati huo mbunge mwenzake wa viti maalum alikuwa ni Mheshimiwa Esther Mahawe. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Manyara, na nasema haya kwa sababu walinialika kwa ajili ya hao wanawake ambao tunawazungumzia hapa. Kulikuwa na changizo kwa ajili ya hao wanawake na mimi nilikubaliana nao kuja. Ni dhahiri hata mimi siendi kila mahali, lakini watu hawa ni watu ambao walikuwa wanawapenda sana wanawake, na Martha aliongoza vizuri. Hatufahamu ninyi watu wa Manyara mlikuwa mnamtazama vipi, lakini sisi huko tulikotoka tulikuwa tunamheshimu sana. Lakini kwa ushahidi tunaoona leo, kwa namna ambavyo maaskofu hapa wengine hawajapata fursa ya kufahamu mmefika wengi kiasi gani, lakini maaskofu hawa ni kutoka makanisa mbalimbali.
Kwetu sisi alikuwa role model wetu. Tulitamani kujifunza kwake. Siku zote Mama Martha tulikuwa naye, alitufundisha na kutupokea kama wadogo zake, kama watoto wake. Tunafahamu kwamba msiba huu umetugusa sana. Mama Martha alitufundisha kuishi kwa upendo na tunaoongoza, lakini pia ambao wametupa dhamana hii. Mama Martha alikuwa na upendo kwenye nafasi alionayo, hata wale waliojitokeza kugombea naye, Mama Martha alikuwa rafiki yao. Mama Martha hakuwahi kutununia. Mama Martha alisema, jaribuni wadogo zangu, kwa sababu hizi ni nafasi tu, tutaachiana. Lakini Mama Martha aliendelea kuongoza. Mama Martha alitufundisha kuwa na upendo. Mama Martha alitufundisha kuwa uvumilivu. Nafasi hizi za kutumikia wananchi zinahitaji uvumilivu. Mama Martha alikuwa mvumilivu, hakuwahi kukata tamaa.